Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kila kukicha basi klabu ya soka ya Simba huaga kuna maneno yanazuka katika klabu hiyo, ambapo ifahamike kwa sasa kuna video ambayo inasambaa ikionyesha wachezaji wa Simba, yaani mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude pamoja na Meddie Kagere, bila kumsahau kocha wao Sven Vandenbroeck wakionekana eneo moja na kuvutana vutana hivi misili kama wanapigana, na ukiangalia Pascal Wawa ndiye aliyekuwa akiamulia ugomvi huo. Sasa video hiyo imezua tafrani kwa mashabiki wa soka nchini, na tumeona baadhi ya watu wakiuliza kulikoni, shida nini mpaka Meddie Kagere pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude kupigana. Lakini Manara ameweza kufafanua tukio hilo ambalo lilitokea siku ya tarehe lilitokea siku ile ya fainali ya Ngao ya Jamii, ambapo fainali hiyo ilifanyikia kule mkoani Arusha, ambapo tulishuhudia Simba waliweza kutwaa kombe la Ngao ya Jamii. Sasa unapoambiwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara ameweza kufungukia tukio hilo. Kama inavyoonekana kwa picha yetu hapa, ni picha ambazo zinaonyesha mvutano mkali wa wachezaji wa Simba, lakini tukio hilo lilikuwa ni la furaha sana, ambapo ifahamike tulishuhudia baada ya mchezo huo kumalizika, tulishuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora, lakini kwa upande mwingine kumbe kitu ambacho walikuwa wanagombania, walikuwa wanagombania tuzo ambayo amepewa Mkude, basi Meddie Kagere alikuwa anataka kuichukua, ndio maana wakawa wanavutana vutana hapa na pale. Sasa unapoambiwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara ameweza kumaliza utata huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika maneno fulani hivi na ameweza kuposti hiyo video ikionyesha wachezaji wa Simba wakivutana vutana. Ameweza kusema kwamba leo isambaza picha ikiwaonyesha wachezaji wa Simba walikuwa wakipigana. Asante sana Global Publisher kwa klipu hii iliyowaumbua mazuzu ambao badala ya kuhangaika na timu yao na kuungana kwa ungaunga kutwa kutengeneza uchafu dhidi ya bingwa wao wa nchi. Yani akimaanisha kwamba kuna timu ambayo inaichafua klabu ya soka ya Simba na kutafuta tafuta matukio ya hapa na pale. Hapana shaka basi timu hiyo amshaifahamu wapenzi watazamaji. Kwa upande mwingine basi tumeona ameweza kumaliza utata huo. Utata wa klipu hii ikionyesha kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo basi wachezaji hao walikuwa wakifuraha. Basi Meddie Kagere alikuwa akitaka kuichukua tuzo ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, ambapo baada ya mechi tuliona Jonas Gerard Mkude alipeleka tuzo hiyo kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Shiza Ramadhani Kichuya ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Namungo kwa mkopo. Basi ndivyo alivyoweza kumaliza utata huu, lakini tumeona kupitia tena ukurasa wake wa Instagram Haji Manara ameweza kufunguka maneno ambayo klabu ya soka ya Simba wameweza kuzushiwa katika kipindi hiki cha usajili, pia kuelekea katika ligi mpya, ambapo ameweza kuposti maneno yafuatayo. Ameandika kuna maneno aliibuka kwamba Chama anatua Yanga, Deo Kanda anatua Yanga, Shiboub anatua Yanga, Morrison mchezaji halali wa Yanga, Miquissone arudi tena Simba, wao harudi tena Simba, Fraga kaomba kuondoka Simba, Kagere apigana na kocha, Mugalu arudi tena Tanzania. Alafu akasema tunasubiria kesho atakuja na nini. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa ni moja kati ya klabu ambayo inazushiwa maneno. Kama ulikuwa na sambamba, tudondoshe maoni yako kwa upande mmoja au mwingine. Unaongeleaje klabu ya soka Simba kuzushiwa maneno kila siku? Kwa sababu nakwambia mti mzuri ama mti wenye matunda ndiye unaopigwa mawe. Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.